Mijini. Kiongozi atakayekuja awe vile vile na utashi na uwezo na no nonsense. No nonsense maana yake hakuna mchezo mchezo. Awe na utashi wa kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu ya kukomesha ufisadi na rushwa ambayo imetapakaa na imesambaa katika nchi yetu mpaka hali ya sasa hivi inatisha kidogo. Lazima awe na uwezo huo. Na nataka kuambieni, sijui tena kuna mwingine ambaye anaichukia rushwa kama anavyoichukia. Na viongozi wote tutasema kwamba rushwa tunaichukia, hatupendi na nini, lakini kiongozi ambaye anaichukia rushwa kweli, kiongozi anaichukia ufisadi kweli, akisema unamuona kwamba huyu anasema kweli. Lakini wako wanaosema kwa sababu ni wimbo ambao kila mtu lazima useme ili kusudi wananchi wakufikirie. Sasa naomba niwaambie, mimi sijui wenzangu, lakini nataka kuambia mimi nachukia rushwa sana, na kila mtu amesema hivyo, lakini mimi nachukia rushwa kwa vitendo, na naomba tu mnipe ridhaa, alafu mtaona tutakapohangaishana na watu ambao wanafanya mambo ya rushwa na ufisadi. Kiongozi anayetakiwa, sifa ya 10 hiyo, anayetakiwa kutuongoza awe anahakikisha anafanya uongozi wa nchi ili nchi yetu iende kwa utawala na uoga wa sheria. Sheria nchi yetu zimevurugika, hazifuatwi. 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 Kwa mfano sheria ya traffic, kuna sheria nyingi za traffic. Sasa nchi yetu traffic yani ni mambo ya ajabu. Kila mtu anaendesha anavyotaka barabarani, wa bodaboda, wa bajaji, wa magari madogo, wa malori, kila mtu anakimbia na haraka zaidi kuliko mwenzie. Sasa hii haifai, na wanajitahidi vijana wetu wa traffic, lakini hawajitahidi kwa namna ambayo ingeweza kubadili hali yetu ya ni kufuata sheria kwa jumla, ujumla wake, sio traffic. Traffic tu nimetoa na mfano, lakini ni matatizo ya sheria katika sehemu nyingi nyingi. Ningeanza kuambia mifano ya sehemu ambazo matatizo ya sheria hazifuati ni nyingi sana, hatuna na muda wa kuweza yasema hapa sasa hivi. Kiongozi anayekuja lazima awe mwoga, amuogope Mungu. Kwanza atambue kwamba yuko Mungu anayetuumba sisi wote hapa na dunia nzima na anga. Awe kiongozi anayemuogopa Mungu na anajitahidi kumuogopa Mungu kwa namna yoyote, anakuwa mfano wa Watanzania wenzie kwa kumuogopa Mungu. Ukimwogopa Mungu utafanya mambo sawa sawa. Usipomwogopa Mungu utavurugika vuruge tu, maana utafanya vitu ambavyo havitakiwi, utavuruga mambo. Kwa hiyo huwezi kuwa kiongozi wa nchi yetu. 12, ni lazima awe na tabia ya kuwapenda Watanzania wote wote Watanzania, na watamwela na watu ukiwapenda wanaona na wanajua baba wa taifa. Kwa nini kila mtu anamlilia sasa hivi? Nani na sababu gani? Sababu alitupenda, alikuwa anatuongoza alikuwa hana ajenda nyingine isipokuwa kuwaongoza Watanzania, na alikuwa anasema, na bahati nzuri nilifanya naye kazi ukaribu sana sana tena kabisa, sana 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 sana. Na mimi nashukuru kwa kweli kwa niaba yenu kwamba nilipata faida kubwa kwa kuwa karibu na yule mzee, kwa sababu yeye alikuwa hana ajenda nyingine isipokuwa Watanzania na Watanzania wote, na kwake yeye watoto wake na Watanzania wengine ilikuwa ni namna moja. Na nawaambia ni hivi, huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo tujaribu, hatuwezi kumpata Nyerere mwingine sawa, lakini lazima tujaribu kupata viongozi ambao watafuata namna na maisha aliyokuwa anaendesha mzee wetu baba wa taifa. Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahala pema.